E24 Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa E24 Online TV popote pale ulipo kwa hivi sasa, karibu sana kwenye taarifa zako za kimichezo. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zako za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salum. Taarifa kubwa kwa sasa hivi ni kuhusiana na usajili wa Aziz Ki pamoja na Moses Phiri. Hawa ni wachezaji ambao waliosajiliwa msimu huu kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Moses Phiri akisajiliwa na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia Aziz Ki akisajiliwa na Wananchi maarufu kama Young Africans Sports Club. Kwenye usajili wao unaona wameandika vile. Sasa hawa wachezaji kila mtu anasema Aziz Ki ni bora kuliko Moses Phiri na Moses Phiri ni bora kuliko Aziz Ki. Je, we mtazamaji wa E24 Online TV, kwako wewe unaona ni nani bora kati ya Moses Phiri na Aziz Ki, ama nani kalamba dume kati ya hawa wachezaji wawili? Unaweza ukajifikiria nani kalamba dume? Kwangu mimi kama mchambuzi, kwangu mimi nikitazama hawa wachezaji, aina yao ya uchezaji, unaona kwamba ni wachezaji ambao kila mtu ni professional players, naweza kusema hivyo kwa sababu ukiangalia hawa sehemu ambako wametoka, ukiangalia Aziz Ki katoka ASEC Mimosas, amekuwa na performance nzuri sana, na Aziz Ki kaonekana baada ya kuifunga klabu ya Simba. Lakini pia Moses Phiri huyu alikuwa anazungumzwa mara kwa mara sana wakati akiwa na Zesco. Amezungumzwa sana kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri na Simba kweli wakamsajili na Aziz Ki pia akasajiliwa na Young Africans. Sasa hapa kuna swala la nani kalamba dume. Sasa ukitazama kwa mtu mmoja mmoja, Moses Phiri tangu amejiunga na klabu ya Simba ana consistency ya magoli matatu, kafunga magoli matatu kwa sasa hivi, tofauti ya magoli mawili na mtu ambaye anaongoza akiwa na magoli yake matano, Reliant Lusajo. Lakini Aziz Ki ana goli moja kwenye NBC Premier League, ni sawa na mfungaji bora wa msimu uliopita George Mpole mwenye goli moja akilifunga mbele ya Singida Big Stars katika uwanja wa CCM Kirumba. Hawa wote wana goli moja moja. Kuna wale pia wana magoli mawili mawili kama kina Chama wana magoli mawili. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wana magoli mawili mawili. Sasa ukitazama hawa watu wawili wanaokombainiwa, ukiangalia Aziz Ki ana magoli matatu kwa sasa hivi. Amini Moses Phiri ana magoli matatu. Lakini pia tunaangalia aina ya ufungaji hao magoli. Ukiangalia aina ya ufungaji wa magoli matatu, tazama game kati ya Simba dhidi Simba wakati akicheza dhidi ya Nyasa Big Bullets, goli la pili la Moses Phiri, namna jinsi lilivyofungwa, lilifungwa bonge la fantastic goal. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni winga ambayo yenye spidi, ni winga ambayo inapopata nafasi inaachia kompola. Unajua kompola, bonge la goli, ukikaa vibaya linaweza likakukuta wewe goalkeeper. Kwa hiyo ukiangalia aina ya upigaji wa magoli yake ni magoli ambayo yana utata mkubwa sana. Yaani utata wake unakuja kwamba je, kwa mchezaji kama wa Kitanzania ana uwezo wa kufunga magoli kama hayo? Maana yake tu lazima tunamuona mtu kama Feitoto. Yule alishawahi kufunga, kamfunga Manula, aina goli lile lile. Jonas Gerald Mkude kamfunga goalkeeper wa Nkana Red Devil, magoli kama yale yale kama ya Moses Phiri alilolifunga dhidi ya Nyasa Big Bullets. Maana yake ni magoli machache sana. Lakini kwa namna kwa wachezaji wa kiprofessional mara nyingi magoli yanakuwa ni mengi sana ya kufunga kwa staili ile. Sasa ukiangalia aina ya ufungaji wa magoli unaona kwamba ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana aendapo akipewa nafasi kubwa sana ya kuweza kucheza ndani ya kikosi chake. Na ukiangalia Moses Phiri ni mzuri sana akiwa anatokea pembeni kuliko anapotokea katikati. Kidogo inakuwa inampa nyakati ngumu kuhakikisha kwamba anazuia mashambulizi na kuweza kutengeneza nafasi na kufunga. Kidogo inakuwa inampa nyakati ngumu sana. Lakini akitokea wing back, maana yake ni mchezaji ambaye ni hatari sana, ana uwezo wa kudrive kutokea pembeni na kuingia na akakuingiza ndani ya box na akaweza kukufunga. Ni uwezo wa Moses Phiri. Lakini ukiangalia magoli matatu na magoli matatu, magoli manne ya kimataifa, magoli matatu kumlazi ya kimataifa, maana yake kwamba tangu amesajiliwa na klabu ya Simba ana almost ya magoli sita, matatu ya kimataifa, matatu ya NBC Premier League. Maana yake tunasema kwamba kwa michezo minne inatosha sana mtu kuweza kumexplain Lazima unaweza kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni bora zaidi. Lakini ukitazama pia namna jinsi ambavyo anapopewa mpira na mchezaji mwenzake, tunaangalia cha kwanza, je, atautuliza vipi wa mpira? Je, position ya ndani ya uwanja akiwa hana mpira anajiposition vipi? Vitu hivyo tunavitazama sana. Akiwa ndani ya uwanja anajiposition vipi? Na akiwa na mpira, je, anajiposition vipi na anapokeaje mpira? Tunaangalia kitu kinaitwa touch. Je, anapokea vipi? Na je, kama akiwa na lango, je, ana uwezo wa kudrive akiwa nje ya box na ndani ya box? Ukiangalia huyu mchezaji hivi vyote ana uwezo navyo. Kwa hiyo lazima utasema kwamba huyu ni mchezaji kweli professional, Moses Phiri. Lakini tunaporudi kwa Aziz Ki, kwa explain, ni mchezaji ambaye ni mzuri mzuri sana kwenye kupiga mipira ya free kick. Mimi nasemaga namlinganishaga sana na Saido Ntibazonkiza, na alikuwa ni mchezaji mwenye uwezo sana wa kuweza kupiga free kick. Ndo Aziz Ki. Ukiangalia Aziz Ki wakati anawafunga goli la pili kama sikosei, Zalan FC, aliwafunga bonge la goli nje ya boksi, katupia kamba. Goli ambalo lililofungwa unaweza kusema kwamba ni aina ya ustaili ya upigaji kama wa Rally Bwalya. Ana aina ya upigaji kama Rally Bwalya, ndo Aziz Ki. Na ukiangalia kweli akiwa uwanjani utamwona amekunja kaptura yake, pensi kaikunja ile pensi, ujue kwamba kuna shughuli pevu. Na ukiangalia upigaji wake wa free kick ana uwezo mkubwa sana sana sana. Lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo kutumia miguu yote kama Moses Phiri. Ana uwezo wa kutumia miguu yote. Maana unapokuwa na mchezaji mwenye uwezo kutumia miguu yote, maana yake kwamba hata ukimchezesha, hata mpira ukimkuta upo right ama left, ana uwezo wa kufunga. Tofauti kidogo baadhi ya wachezaji wanakuwa hawana uwezo huo. Kama Rally Bwalya, uwezo ukamtegemea umpelekee mkono kulia au kulia apigie kulia, lazima atakuwekea mkono kushoto ndo anapiga. Kwa hiyo ukiangalia Aziz Ki ni mchezaji mwenye uwezo huo. Lakini pia Aziz Ki namba 10 anaiweza mno. Ni namna jinsi ambavyo anapokea mpira, anavyofinya, maana yake kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, ni mchezaji ambaye ni professional ambaye atakuja kuwasaidia kwa asilimia kubwa sana akiwa nayo klabu hiyo. Kwa ukikompare hawa wachezaji michezo yote minne ukijumlisha na kimataifa michezo 6, maana yake hawa wachezaji uwezo wao unakimbiliana kimbiliana, unasogeleana sogeleana, lakini ni vitu vichache tu ambavyo wanatofautiana sana sana sana. Aziz Ki mchezaji pia ana uwezo kutokea pembeni, unaweza kumchezesha 10, ana uwezo kupiga mipira ya penalti vizuri. Kwa hiyo wachezaji wote uwezo wao uko sawa, lakini kwa wengine wanaonakuta wanazungumza kusema kwamba Moses Phiri ni mzuri kwa vile Simba kaikuta ya kuungaunga. Tunakataa. Mchezaji hata aikute klabu iko na performance vipi, lakini kama ana performance nzuri, ana performance nzuri tu. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salu.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.